Longalonga za ligi kuu Kenya. Unajua kuwa ligi imekamilika, lakini pia ligi kama ya Tanzania bado haijakamilika. Kuna mechi kama tatu hivi zimesalia, lakini kuna taarifa nyingi ambazo zinaripoti kuhusiana na wachezaji kujiunga na timu tofauti. Ligi ya Kenya tayari mchezaji ambaye alikuwa ni mfungaji bora wa msimu wa mwaka 2025-26 Joe Irungu Waithera tayari amekwisha jiunga na timu ya kule Sudan Jamus, na inakueleza vile ambavyo ligi hii imekuwa na ushindani mkubwa na wachezaji wengi huenda pakubwa watakuwa wanaonekana kuondoka na kujiunga na timu tofauti. Basi huyo ni miongoni mwa wachezaji ambaye tayari transfer ya kwao imekwisha kamilishwa. Mfungaji bora wa ligi kuu Kenya tayari amejiunga na ligi ya kule Sudan. Lakini pia kuna cheche na taarifa nyingi kuhusiana na beki wa Police FC Daniel Sakari, miongoni mwa beki watulivu sana, lakini pia beki wa timu ya taifa Harambee Stars, amewahi kuitumikia Harambee Stars. Hajakuwa na mechi nyingi akiwa na Police FC, lakini duru za kuaminika matajiri wa lambalamba kutokea Dar es Salaam Azam FC ni miongoni mwa timu ambazo zinatajwa kufuatilia sana kuhakikisha kwamba wamepata huduma zake Daniel Sakari, na iwapo dili hiyo inakwenda kuiva, huenda kawa ni miongoni mwa wachezaji ambao watakuwa wanajiunga na ligi kuu Tanzania bara msimu unaokuja. Hizi ni taarifa tu, hazijakamilishwa, lakini pakubwa zaidi ni kuwa huenda zitakuwa zinaonekana kuwa zinafuatiliwa. Lakini wengi watauliza Gor Mahia je, AFC Leopards vipi? Miongoni mwa timu ambazo zimeachilia wachezaji wengi ni AFC Leopards, ukimtaja labda akina Christopher Koloti wamekwisha ondoka, lakini pia inatajwa nahodha wao wa muda mrefu Victor Omune Ochami pia ni miongoni mwa wachezaji ambao wameondoka. Vincent Mahiga pia ameondoka, lakini taarifa ambayo imethibitishwa siku ya hapo jana, beki Robinson Musungu akitokea Mara Sugar amekwisha tia sahihi na kikosi cha AFC Leopards wana Ingwe. Hapa wamepata mtu ni kifaa. Amekuwa na msimu mzuri na Mara Sugar, miongoni mwa timu ambazo zimestahimili vizuri baada ya kukuja kwenye ligi kuu. Ina maana zina wachezaji wazuri. Kumbukwe Mara Sugar, beki bora alitokea Mara Sugar Jim Owili, lakini pia anatajwa ni miongoni mwa mchezaji ambaye huenda anawindwa kuweza kuchukua nafasi yake Vincent Mahiga, mchezaji ambaye tayari amekwisha ondoka AFC Leopards. Kogalo Paul Kotha alikuwa ndio mchezaji wa pili kufunga magoli mengi ndani ya ligi kuu, lakini pia ni moja kati ya vijana wadogo ambao wameibukia na talanta. Aliwahi kutumikia Kariobangi Sharks, lakini kwa sasa amekuwa na ulinzi na muda mzuri na msimu mzuri na Ulinzi Stars. Inadaiwa kuwa amekwisha kutana na Rachel. Kwa wale ambao wanafuatilia ligi kuu Kenya, kama amepatana na wakili Rachel, uwezekano mkubwa ni kuwa atakuwa ni mchezaji wa Kogalo msimu unaokuja. Ikumbuke Kogalo kwa mara ya kwanza watakuwa wanarejea kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika baada ya kuyakosa msimu uliopita kutokana hawakuwa bingwa, bingwa alikuwa ni Police FC, lakini msimu huu ligi kuu Kenya bingwa ni Kogalo. Ndo nondo nondo, lakini mtu atauliza Shabana, je, mambo yanakwendaje? Steven Ochieng TJM, moja kati ya walinda lango ambao wamekuwa na msimu bora msimu huu, naye pia anasemekana kuwa tayari wamekwisha achana na Shabana kutokana na kandarasi yake kukamilika. Uwezekano mkubwa anatajwa kujiunga na Nairobi United, wenyewe wanajiita wenye mji, miongoni mwa timu ambazo pia wamethibitisha kumpata au kupata sahihi kwa moja ya wakufunzi wenye tajriba ambao wanafahamu sana ligi za Afrika Mashariki. Paul Aussems anatajwa kuwa atakuwepo, yeye ndiye atakuwa anakinua kikosi cha Nairobi United. Mbio kubwa, wanahitaji ubingwa msimu unaokuja. Kwa hiyo Nairobi United wanafuatilia sana kumpata sahihi zake Steven Ochieng TJM, lakini pia wamepata kifaa Wycliffe Omondi Awiko amejiunga na Nairobi United. Ni rasmi kuwa atakuwa anasimama kwenye safu ya ulinzi kwa faida ya Awiko. Ina maana moja kati ya mabeki ambao wamefunga magoli mengi msimu uliopita. Hizi ni taarifa tu za ligi kuu Kenya, lakini ligi ambayo imekuwa na ushindani mkubwa. Tutegemee sisi upate burudani, tupo hapa kwa ajili yako.